Na mgambo Wavuruga mipango.
Kanyaga. Kanyaga.
Wale ambao hatuwezi kuingia kwenye kona.
Kanyaga.
Oh, kanyaga kanyaga.
Kanyaga.
Oh, kanyaga kanyaga.
Kanyaga.
Okabutila mgambo.
Kanyaga.
Wanamtegemea Mungu.
Kanyaga.
Wanaolala bila kusali.
Kanyaga.
Oh, kanyaga kanyaga kanyaga.
Kanyaga.
Oh, kanyaga kanyaga kanyaga.
Kanyaga.
Safi. Washirika.
Mkuu.
Washirika.
Mkuu.
Washirika.
Tawile.
Washirika.
Tawile.
Washirika.
Tawile.
Nataka nyimbo ya tenge. Kabla ya kuendelea na kikao, nataka nyimbo ya tenge.
Tenge hiyo.
Kwa mwenye tenge chap chap aishushe chap.
Tenge hiyo. Toa mchawi tenge hiyo.
Tenge tenge.
Tengele.
Tenge tenge.
Tenge.
Tenge tenge.
Tenge.
Tenge tenge.
Tenge.
Tenge tenge.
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 Tenge tenge.
Tenge. Ah, una vibe sikia. Okay, washirika.
Tawile.
Washirika.
Tawile.
Nimewaita kwenye kikao cha ghafla. Mida kama hii nilitakiwa niwe kwenye urabu napiga vitu vyangu, ila nimekuja hapa kwa sababu kuna mambo hayako sawa. Kuna mambo ambayo yanatakiwa ya go right but this time is wrong, kwa sababu yetu sisi. Najua kuna mambo mengi ambayo tunafanya vizuri, mambo ya sadaka. Unajitahidi kutoa sadaka, unajitahidi kutoa sadaka. Malikia, unajitahidi kutoa sadaka, unajitahidi kutoa sadaka. Hiyo adhabu niliyowapa ya kutokuona washirika wenzenu, endeleeni kujirekebisha na makosa yenu mlioyafanya. Ila kazi kama kawaida, hata kama umepewa adhabu. Tuna kilinge cha uganga ambacho mimi ndio mganga mkubwa mchana, usiku tunakunywa damu, ila leo napiga bia. Unanisoa bubu, kile kilinge kimepooza, nachokitaka usiku leo nataka nigawe majukumu, kila mtu apite kwenye mtaa mmoja ahakikishe watu wote kesho asubuhi wanakuja kwenye kilinge, wanakuja tunapata hela. Wanakujaje? Tia maradhi watu. Mtu mpaka aje kwa mganga sasa hivi kwenye masuala ya kifedha ni changamoto. Mtu kuja kuroga kazi sasa hivi ni changamoto. Ila mtu akiwa anaumwa, ameenda hospitalini, ameonekana hana matatizo, alafu anaumwa, lazima atafute mganga. Kwa hiyo nachowaambia hapa sasa hivi, wana Chidirao.
Tawile.
Wewe unajifanya unaimba singeli. Singeli haina hela.
Ndio mkuu.
Huko kwenye ushirikina ndio unapiga hela.
Ndio mkuu.
Sasa nataka huu mtaa.
Ndio.
Huu mtaa wa nani, mama nani, Joshua nani?
Wa mama Shija.
Mama Shija. Huu mtaa wa mama Shija nataka wewe tia watu maradhi asubuhi.
Ndio mkuu.
Waje kwenye kilinge tuwatibie wapate, tupate hela.
Ndio mkuu.
Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Wewe Malikia.
Ndio mkuu.
Mtaa wa maji. Maji kubwa, maji kujaa.
Ndio mkuu.
Hakikisha watu wanajaa kilingeni asubuhi.
Ndio mkuu.
Tunaelewana sijui?
Ndio mkuu.
Wewe Kijeba. Nenda mtaa wa pili, Kariakoo. Sio Kariakoo ya watu wengi kule. Kule utaibiwa hata kama ni mshirikina. Nenda Kariakoo ya Kinyerezi. Tia watu maradhi kesho waje. Oya, nitakuwa na wewe na kikao na wewe baada ya hichi kikao. Nimekunywa mitungi, nitakuelekeza mambo yanaendelea. Wewe utakuwa na Chidirao.
Ndio mkuu.
Sasa ukaimbe singeli, ushindwe kupenda kutafuta kazi niliyokupa.
Mkuu, hilo limeisha.
Limeisha.
Mtaa wangu wananijua vizuri, leo kazi wanayo.
Safi.
Namaliza.
Safi.
Sicheki na mtu.
Safi. Napenda sana vijana mashupavu kama nyie. Washirika.
Tawile.
Washirika.
Tawile.
Kuna mtu anataka kuongea lolote? No. No, kwa sababu kazi haijafanyika. Nawaahidi, mtu ambaye mtaa wake utaleta watu wengi kwenye kilinge, tutakunywa cheers kesho jioni kabla ya kikao. Na hapa hairuhusiwi mtu kuja amelewa tofauti na mimi mkuu wenu, kwa sababu hakuna kuniuliza. Wewe unaweza ukaniuliza mimi?
Hamna mkuu.
Aya, acha shobo. Alafu napenda kujifananisha na mimi. Acha shobo bubu, nitafuta kurithi.
Sawa mkuu.
Ah, naombeni mpotee.
Sasa sikia. Nimeona nisikuchoshe kwa sababu nilikuwa na jambo. Sasa kuna sema nataka unisindikize. Si unajua mambo ya ulabu haya. Unajua hii pombe ukifikiria kwa makini, unaweza wakati unaanza kunywa unakuwa na akili timamu kabisa. Ila ukishakunywa kuna maamuzi mengine yanakuja utajuta asubuhi. Sasa kabla hatujajuta, nataka unisindikize sehemu. Sawa mshirika? Huwezi kupinga na pingo na nyia, unaweza ukanyia kambi wewe.
Kushukuru kwa yote ambayo umefanya juu ya kijana huyu, umeweza kumponya kijana huyu Bwana Mungu wetu Baba wa mbinguni. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa yale yote ambayo wewe makuu umeyatenda. E Mungu Baba wa mbinguni, nakuomba ukamsimamie kijana huyu katika maisha yake popote anapoenda, basi akawe msaada kwa wengine, aweze kusaidia wengine katika kurudisha watu wako kwenye zizi lako. Mungu Baba mtakatifu, wewe ndiye Mungu mkuu ambaye sisi tunakutegemea. Wewe ndiye kiongozi wetu wa maisha na wewe ndiye nguzo yetu ya maisha. E Baba, katika jina la Yesu nakuombea sana ukaweze kuwakusanya vijana wengine ambao wamepotea katika zizi lako, basi wote tuweze kukusanyika kwa pamoja katika kutumikia wewe.
Mizimu mizimu ya mababu na wajukuu. Ehe. Karibuni kwa mganga Soba. Sema Soba.
Mganga Soba.
Sema mganga Soba.
Mganga Soba.
Soba sio soba, mpumbavu wewe. Sema Soba.
Mganga Soba.
Safi. Ungesema Soba tungepigana mangumi. Sasa karibuni sana na wasikiliza, ropokeni. Nipo kwa ajili ya kuwasaidia walugaluga kama nyie. Oh, ropoka.
Mganga, si tuna shida. Tumekuja kwako hapa. Nimemleta shoga yangu huyu hapa.
Hapo hapo taratibu. Una shoga?
Sio hapo.
Una shoga?
Huyu hapa.
Kumbe wanawake wote. Maana ingekuwa wanaume hapa kungekuwa shakuwa na tatizo. Ehe.
E Bwana Mungu Baba mtakatifu wa mbinguni, lakini pia na kumwombea kijana huyu aweze kujikinga na watu wabaya, ajikinge na maovu yote ambayo anakumbana nayo katika ulimwengu. E Bwana, ninakuomba hayo kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mkuu wa wafalme wote katika ulimwengu na mbingu. Amen. Kijana, sasa unaweza kwenda, lakini kumbuka maombi ni muhimu sana katika maisha yako. Napenda sana kusoma Biblia ambayo ndiyo nguzo ya maisha yako. Tambua katika dunia hii sio kila mtu anapenda maisha yako. Sio kila binadamu unayeishi naye anapenda yale wewe unayoyafanya. Ni Mungu pekee ambaye anakutambua wewe. Ni Mungu pekee anayekuangalia wewe na kukuongoza katika maisha yako. Hivyo kuwa mtu wa sala daima, na ukikutana na shida yoyote, na kuomba urudi kwa ajili ya maombi. Unaweza kwenda kijana.
Sawa mchungaji, mimi nashukuru sana na nitafuata maelekezo yote ulionipa, nitayafuata vizuri sana. Shukrani sana mchungaji.
Ndo kama hivyo nilivyokuambia, nimemleta shoga yangu huyu hapa na matatizo yake mwenyewe. Na basi nikupeleke mimi kwa mganga wangu ananisaidiaga. Ndo nimemleta kwako.
Najua matatizo yako, najua yote. Wewe hapo ulipo unatafuta ni mwanaume lolote likutia japo mimba uondoe aibu ya kwenu. Uongo? Lakini umekosa, juhudi zimegonga mwamba. Uongo? Uongo? Nimejuaje kama mimi sio mganga Soba? Haya, hapo ulipo unatafuta mdanga wa kukutumia walau vihela vipoketi mane, lakini juhudi zimegonga mwamba. Uongo? Uongo? Unatafuta upate ajira hata ya mama ntilie. Kila sehemu unapozunguka kwenda kuomba unafukuzwa, watu wanakufanya kama hawakuoni. Uongo? Uongo? Lakini kila unaenda kuongea naye anakukimbia, anakugeuzia mgongo. Uongo? Hapo umepigwa kimavi. Kimavi. Sasa mimi mganga Soba ninatibu vimavi vyote, hata kama una chemba kikubwa kiasi gani, natibu vyote.
Ila inategemea umejipangaje. Tumeelewana hapo? Inakuja hiyo, imeingia. Imeingia.
Mganga, nilikuwa naomba unisaidie.
Wewe sikiza, msaada mimi sifanyi msaada, nafanya kazi ya hela. Ndio naulize nyie mmejipangaje?
Sawa basi, ni shilingi ngapi?
Laki mbili. Laki mbili kwa sababu yaani wewe una bahati umewahi leo. Baada ya siku mbili mbele naona kuna mlori unakuja na msemi trela unakuja unakupiga hapa, unadondokea hii hedi. Wewe ulikuwa unakufa. Yaani mshukuru Mungu amekuwaisha mapema kuja kwa mganga soba.
Hapana.
Mganga, hiyo nyingi sana, tupunguzie kidogo.
Wewe vipi bobo? Vipi bobo?
Basi tusaidie mganga, sisi tunatupunguzie kidogo.
Mimi na laki na 50,000.
Una laki na nusu. Laki na nusu keti keti. Yeah. Okay, sikia. Nitaipokea. Ila kesho asubuhi uje na Serengeti tatu. Uje na kuku. Sitaki rangi yote, yote utakayoipata sikupangii. Ila tu awe na nyama, awe amenona. Uje na pilipili, eti pilipili. Basi hivyo hivyo njoo navyo. Nataka nikusaidie kibinadamu. Kila kitu kitakuwa fresh, sawa?
Sawa, tumekuelewa mganga.
Sawa.
Ah, nendeni, sije nikaleta majini hapa, majini mengine ya kiume yana tamaa, ondoke.
Sawa.
Seva. Haya.
Hivi yule mganga kweli atanisaidia matatizo yangu nilokuwa nayo? Maana mganga kaniagizia bia tatu, jogoo alonona. Action kwanza naingia pale kilingeni mtu anakunywa pombe. Hivi kweli ataweza?
Sasa kwa nini asiweze kukusaidia jamani? Wakati mimi mwenzako niko na shida zangu zote naenda kwake yeye na ananisaidia shida zangu zote.
Nimechoka kakaangu. Hem, tafuta kazi.
Dogo, Mwenyezi Mungu ndo anajua hatima ya maisha ya binadamu. Acha kwanza mimi nimtumikie Mwenyezi Mungu. Atakapohitaji kupata kile ambacho mimi nakihitaji, yeye ndo atakayeamua, mimi na atanipa. Siwezi nikaamua kukata tamaa ya kumtumikia Mungu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kasema yani ufanye hivyo yani bila kuingiza chochote. Wenzako wanaofanya hivyo wanafungua makanisa kama kina Mwamposa wale, wanaingiza hela. Sasa wewe ndugu yangu uingizi chochote tangu uanze kufanya hayo, huna hata mia huko ndani. Yaani sana sana mimi ndo naumia. Kwa hiyo kakaangu, kuanzia leo nimechoka. Tafuta kazi. Nimechoka kukulisha. Sio, unanielewa? Nimechoka kaka.
Sasa unachokihofia hapo ni au wewe mgeni kwenda kwa waganga wewe? Au mgeni kuna mnywa pombe?
Sasa lakini mimi mbona nakuwa kana na wasiwasi, kweli ataweza kunisaidia yule mganga?
Ndio hivyo shoga yangu. Wewe fanya tu alichokuagiza, kamilisha kila kitu chake, mpelekee mambo yako yaende sawa.
Sawa.
Nitatangaza neno lako Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lako Bwana.
Acha kuingilia mipango yetu. Kitendo cha kuwaponya watu tuliowapa magonjwa kitakuja kukukosti maisha yako.
Sikilizeni, hamwezi mkapigana na mimi, mnapigana Mwenyezi Mungu aliye hai. Na tambueni Mungu ambaye mimi namtumikia ni Mungu wa miungu yote, na kama mnaitaka hii vita, nendeni mkajipange vizuri.
Na kama utaendelea na unachokifanya, maisha yako yatakuwa lali yetu. Tutakupoteza.
Kijana, unapata wapi muda wa kuweza kufanya hayo mambo? Tambua wewe bado ni kijana mdogo sana na taifa bado linakutegemea wewe. Kwa nini huo muda ambao unatumia kufanya hayo mambo usitumie kwa ajili ya ujenzi wa taifa? Kwa nini usiende kutafuta kazi ya kufanya upate kipato ambacho wewe kitakusaidia katika kulea familia yenu? Na isitoshe Mungu bado anakutegemea wewe. Kwa nini sasa usiweze kuamka ukaanza kumtumikia Mwenyezi Mungu ukaachana na hizo banki? Kijana, nakuomba sana, tafakari sana katika maisha yako. Taifa bado linahitaji na wewe, na familia yenu bado inakuhitaji. Sasa ni wakati wewe kufanya mabadiliko katika mioyo yako kwa kuchukua maamuzi sahihi ya kuanza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tafuta kazi ya kufanya ambayo wewe itakuletea kipato uendelee kutunza familia yenu.
Mbadiliki, wangapi wamebadilika afu cha uniletea pigo za kike, unajua eh? Unakuja hapo unaongea ingia sielewi umetokea wapi. Unakuja tu unanipayukia payukia maneno yasiyoeleweka, au sio? Uniletea mieyusho, au sio? Umenikuta hapa kijiweni nimetulia nini na tengeneza vitu vangu. Unajua gharama gani nimetumia kununua hiki kitu? Eh? Au unaniletea pigo za kike au? Niletee pigo za kike. Wewe kama umekuja na njia zako pita na njia zako. Kuta wa mtu umetulia kijiweni na pita na njia zako, au sio? Niletee pigo za kike mwanangu. Wewe kama umetokea huko pita na njia zako ulipokuja. Au sio? Au unataka ukanilee kingine nije nivute sasa hivi au? Wewe Mungu namjua sana au? Ushamuona?
Kijana, najua akili ambayo wewe unaitumia kuongea hayo sio ya kwako. Sawa, mimi nitaenda, ila nakuomba ujitafakari sana.
Hivyo unajikuta nani katika dunia? Maana haiwezekani kila mara tunakukanya kuingilia mipango yetu, lakini bado unaingilia.
Nisikilize, siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Nendeni ukamlete huyo ambaye ninyi anawatuma. Hamwezi mkanizuia mimi kutoa huduma za Mwenyezi Mungu. Angali kondoo wake anaona kabisa wanapotea, na bado nitaendelea kutoa huduma.
Ah, unajifanya mjanja sana, si ndio? Sasa jua hili kabla lijazama, tutatujua sisi ni kina nani.
Baba. Yaani mimi nilichopika nimekula mwenyewe. Kingine kipo ndani kwangu na wewe katafute cha kwako. Maana nishachoka kulisha watu wazima kama wewe. Sasa hivi kila mtu apambane na hali yake. Wewe unajifanya unaondoka kutangaza mahubiri sijui nini ya kuingiza chochote. Eti unanitegemea mimi. Utajuta.
Mwenyezi Mungu akusamehe sana dadangu, maana hujui ulitendalo.
Wewe unajua ulitendalo. Tena umshukuru babako mzazi kukuachia hiki kibanda hiki. Bila hivyo ungetanga tanga kaka.
Hivi unajiamini nini wewe? Haiwezekani kila tukatazo kufanya wewe unakifanya. Hivi unajichukuliaje? Unatuonaje sisi?
Wewe ni nani wa kunizuia mimi kutoa huduma za Mwenyezi Mungu?
Yule mtu ni hatari sana. Na inavyoonyesha kuwa hatumwezi tena. Yule inaonekana si mtumishi wa Mungu. Ni mchawi kama tulivyo wachawi sisi. Sema tu uchawi wake anatuzidi sisi.
Hivi unafikiri wapumbavu wako mkuu akisikia atakuelewa kweli? Umepewa kazi kadogo tu kamekushinda. Ngoja nikuonyeshe kwamba na sisi wanawake tunaweza.
Yaani sijategemea utendaji wako wa kazi umekuwa wa kipumbavu. Yaani umekuwa kafaa. Kwa sababu haiwezekani wewe ndio mchawi. Unatakiwa watu wateseke. Uangalie watu waishi maisha ambayo ni ya mateso. Alafu wewe unaenda kushinda na mlukaluka mmoja tu anakushinda vipi kama wewe bubu, wewe mwanaume kweli bubu? Maana mimi najisifia, najivunia na kijana mkono wa kuume nina jembe chapakazi ambalo nikiagiza sehemu yote naenda kuniwakilisha vyema. Wewe unaenda kupakatwa pakatwa tu na mtu from nowhere bubu, unadondoka bubu na vipi bubu? Kijiwe lazima kinode. Kijiwe lazima kijaze watu. Tumetengeneza kilinge ili kusudi wateja waje. Wewe unafikiri watu wanaenda kwa waganga sasa hivi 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 tu? Watu sasa hivi wana maisha yao life gumu. Mpaka mtu aende kwa mganga mtu anaumwa. Ndio maana nikasema mtaa wote inabidi watu waumwe. Watu wapate matatizo ambayo ni lazima waende kwa mtaalamu. Wakija wadondoshe maokoto kwenye kilinge, maisha yaendelee. Sasa hivi unanifanya mimi nakunywa michingiri bubu. Nashindwa kwenda kunywa vitu laini na masela. Maokoto hamna. Alafu anatokea mlugaluga anatufelisha. Unashindwa kudili naye. Wewe bubu kwa sababu
Mguu.
usiniite mkuu peke yake. Niite mkuu ndugu yangu. Wewe mimi sio ndugu yako. Ukiachana na kazi, wewe si mtoto wa mjomba, mimi sio ndugu yako. Unashindwa kuongeza hapo kidogo, mkuu ndugu yangu. Au nikuite basi ufurahi basi mkuu ndugu yangu vipi? Kama kawa. Acha ufala, jieleze. Kwa nini umefanya upumbavu?
Mwenyewe nashangaa. Nashangaa pale nimepigwaje. Tena isitoshe yule mtu ana nguvu nyingi sana.
Hivi wewe mwanaume kabisa ninashangaa ana nguvu za tofauti. Anapaa mapana marefu. Kwa hiyo ana nguvu za tofauti. Wewe una malengo gani na kazi yako ambayo unataka ufanye mazingira yaendelee?
Ikiwezekana niongezee nguvu.
Nguvu. Nguvu gani? Nguvu za kiume.
Sema kama kuna mahali ufiki useme. Maana unaweza ukaenda mlima Kilimanjaro lakini bado usipofikia kileleni kwa sababu watu wengine wavivu kutembea. Ufiki. Sema, sema, sije kana na kuita mwanaume. Kumbe fresh fresh. Sema. Sema wauni wakusikie. Kuna wauni hapo ni kuwapigia ilizi moja na timba hapa. Unakuja kuishi nao. Sema. Unataka nguvu gani?
Niweze kupambana naye.
Unataka kupambana? Sawa. Sasa shika mtungi. Sasa nikupe nguvu ukafanyie tabia zako za kifaa afu nisipate maokoto. Asikia. Bongoa. Bongoa kichwa kikaa hivi. Pumbavu. Sema. Kuna lek. Unaondoka na mtungi wangu. Wewe paa. Wewe mbwa, unaondokaje na mtungi wangu sasa? Ulifuata nguvu, ulifuata mtungi bubu. Ulifuata nguvu, ulifuata mtungi. Acha ufala. Steam zimegharamiwa bubu. Potea. Nyamavu. Wewe kondoni, umekuja na matatizo yako. Maliza shida zako, ondoka. Unashindwa kusema brother, mtungi wako ulipo nikushikie. Oh hapo. Nyoko. Kwa mchawi mshamba mshamba mimi napata hela ya mitungi. Kwa nafikiri hichi kibanda nimejenga bila hivi hivi. Mtu anakuja pale unatiwa tatizo la 200,000, ukipata wateja watano milioni na nunua tofali. Wapi kisembezembe. Afadhali. Wewe sikia. Fiskali. Unajua toka nilipokuwa nakuja naangalia kwa mbali naona mbona kama fiskali? Mbona kama naenda kukutana na fiskali? Wakati nimefika hapa nimesogea hapa kwa kuangalia kwa makini hivi, kweli nakuona fiskali, lakini bado na swali. Ni kweli fiskali au ni pombe ndio zinaidanganya? Lakini kwa sababu si nimeelewa, acha niamini ninachokiona. Mimi nakuona wewe ni fiskali. Sasa nisizunguke sana. Mimi kama mwanaume sipendi kona kona. Nikisema nimekupenda sasa hivi sijui wewe nitakuoa, sijui nataka nikufunge ndoa, sijui na wewe nitakuwa naongopa hata siku hii, hata one day. Kingine kwenye maisha yangu, kwenye upande wa maslahi, siwezi kukudanganya, wewe nitakupa gari, nitakupa hela, nitakuonga. Hiyo nayo ni ngumu, haiwezi kutokea kwa sababu kama ushawahi kusikia chama kinaitwa UWABATA, wanaume mabaili Tanzania, kile chama mimi ndo mwenyekiti wao. Kwa hiyo siwezi kuvunja kanuni ninazozitengeneza mimi na sheria za kuhamasisha wanaume wenzangu nikaja nikateleza.
We kaka, wewe. Mbona unaongea sana eh? Hebu nenda kwenye point. Maana unazunguka afu sio cha maana.
Naroboka sana eh? Basi shwari shega. Sikia. Nisizunguke. Kusema kweli mimi kama mwanaume nimekutazama, nimekutamani. Nimekutamani kimapenzi. Nachokitaka twende ndani ukanipe one day. Baada ya hapo sitaki kugandana. Sikupi hela, sikupi nini, nipe penzi ujikatae.
Hivyo kama umenichukuliaje eti eh? Umelalamika mdangaji, umelalamika malaya kama wengine unakaa nao kwenye vilabu eh? Tena naomba ukome, koma. Unijue tu juani, mimi sio malaya. Umenisikia? Tafuta malaya wengine huko, sio mimi. Mimi sio wazi wa kusimamishwa kwenye vichaka. Tena hapa kwenye sijui kwa siku gani nimesimama kwa na wewe.
Oe nisikize bobu. Je, ni wale wale tu. Usiku mko kwenye mambo yenu ya vitambaa vyeupe kule na vinguo vyenu vya hapa. Mchana mnajifanya watu wa Mwenyezi Mungu na migauni kama hiyo. Wewe vipi bobu mpaka tufungue kodi bobu?
Wewe kaka koma, usijifanye unanijua sana. Tena naomba ukome, sawa eh? Muone kwanza ulivyo hapa. Mtu mwenyewe ananuka jasho mwili mzima.
Sawa. Mimi nanuka pombe. Wewe unanuka jasho nisiseme.
Muone kwanza mtu mwenyewe, ueleweke mbele ueleweke nyuma. Yaani kabisa unaketi na msimamisho wa huyu dada. Uone hata aibu.
Unanichamba, unanichamba.
Nenda huko.
Unanichamba. Mwenyezi Mungu. Ndio maana mimi nasemaga jamani, mibonge hainaga akili kwa sababu akili yao ipo huko kwenye minyama. Anaweza kula na haina akili ya kufikiria kesho. Sasa wewe kunichamba mimi Ndio ulipojiharibia. Mimi unanichapa mimi, unanijua. Unaleta mdomo mimi, unanibia tarabu mimi. Mimi nanuka pombe, haya, umeninunulia pombe. Sasa kitakacho kutokea siku yote ukikutana na mwanaume nsambwe kama mimi utakuwa na adabu. Yaani wewe kitakacho kutokea usiku au basi nisije nikafungua kodi bure